Mkoa wa Katavi ni miongoni mwa mikoa ambayo imejaliwa kuwa na rasilimali nyingi za madini, na madini mengi yanapatikana katika maeneo yaliyohifadhiwa kisheria, na serikali imeweka sheria za kuyachimba madini hayo. Katika siku za hivi karibuni kumekuwepo na utoaji wa vibali vya uchimbaji wa madini vinavyotolewa na ofisi za madini kila mkoa nchini. Wachimbaji wanapopatiwa vibali hivyo wanaanza kuchimba madini bila kuwasiliana na wakala wa huduma za misitu nchini.
Sheria yetu ya misitu inaruhusu uchimbaji madini katika baadhi ya maeneo ya misitu baada ya kujiridhisha kwamba uchimbaji huu hautaathiri misitu yenyewe na kuathiri huduma za ekolojia. Kwa hiyo tunachofanya sasa ni kuwasajili wale wote wanaopata vibali, lakini tunashirikiana sana na Wizara ya Madini kuhakikisha kwamba vibali vinavyotolewa vinatolewa baada ya kufanya mawasiliano na sisi ili tuweze kuhakikisha kwamba vibali vinavyotolewa vinatolewa maeneo ambayo tumejiridhisha uchimbaji wake hautaathiri madini. Na bahati mbaya wapo wanaochukua vibali alafu wanaingiza watu wengine nje ya mifumo. Tumekuwa tukiwafuatilia hao na kuchukua hatua kwa wale ambao wanakiuka yale masharti ya uchimbaji madini. Na kama kuna wananchi ambao wamefanya shughuli za uchimbaji madini maeneo hayo kwa muda mrefu na pengine hawakujitokeza kushiriki na kulipa zile tozo stahiki za serikali, tumewatambua na tumeingia na makubaliano ya kuwawezesha kufanya malipo kwa awamu ili waweze kuendelea na shughuli zao na sisi tuweze kuwaweka karibu kusimamia maeneo wanayoyachimba. Kwa hiyo niseme kwamba uchimbaji madini unaweza ukaruhusiwa, lakini ni lazima kwanza tujiridhishe kwamba maeneo yanayoruhusiwa au yatakayopewa kibali cha uchimbaji hakitaathiri mifumo ya ekolojia ya misitu husika.
Profesa Silayo amesema wachimbaji wengi hawatekelezi mpango wa usimamizi wa mazingira ambao upo, jambo ambalo maeneo mengi ya nchi yaliyochimbwa mashimo ya madini hayajarejeshwa.
Ile mpango ambao tunaita ni Environmental Protection Plan ndio tunaosimamia sisi kama wakala kwa kushirikiana na mchimba madini. Kila alichosema kwamba labda nikichimba baada ya kuchimba nitafukia, basi akichimba akimaliza afukie mashimo. Akisema labda nitachimba na nitaenda kuchekecha mchanga nje ya eneo la msitu, basi tuangalie uchekechaji huo nje ya msitu hautaacha mashimo. Tukishakubaliana hivyo, basi tunasimamia kwa pamoja.
Mkoa wa Katavi ni miongoni mwa mikoa ambayo wachimbaji wa madini wengi wanachimba na kusaka madini maeneo ya misituni. Misitu hiyo mingi iko chini ya wakala wa huduma za misitu TFS. Hosea Cheo, TBC, Katavi.